Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, ni Jumanne ya Agosti 15. Tumekutana hapa mapema kabisa katika meza ya magazeti. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Manara TV asubuhi ya leo ya mapema kabisa, siku ya Jumanne, murua kabisa, mkunga siku yake ya furaha. Tumekutana hapa tena. Jana hukumuona, leo utamuona. Ana mengi ya kuweza kutupatia kutoka kule katika viwanja vya Mkwakwani mkoani Tanga.
Tanga bwana.
Ile tunaambiwa waja leo kuondoka majaliwa. Je, mkunga katika baada ya kuondoka yapi aliondoka nayo kutokea kule? Niko na binti Kigoli Betha Mswaga, mlimbwende wa Mburahati, sio Manara TV, tuache bwana, wa Mburahati Sinza.
Manara we Sinza sio Mburahati. Mtazamaji ni Sinza sio Mburahati.
Sasa bila kusahau
Nywele zako zivokaa tu kana mrembo wa Bulati. Dembe muweke vizuri. Nywele zake zivokaa tu mrembo wa Bulati.
Bila kusahau tuko na Leila Merei, muhindi bwana huyu wa Kurasini.
Yes.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mama anasemaje?
Mambo mazuri.
Salama. Na kuona umpendeza na ushungi.
Alhamdulillah.
Na bila kusahau tuko na Abdullah Mkeenge Mkunga. Mkunga, hakuna zawadi yoyote uliotoka na Tanga?
Tanga, Tanga, Tanga kwa kweli kijiji kidogo lakini habari zake si kidogo.
Kaja yeye tu
Sina zawadi yote.
Kijiji kidogo
Lakini habari zake sio kidogo.
sio kidogo.
kidogo.
Yeah.
Kuna habari zilikuwa nyingi na kubwa.
Tanga palikuwa patamu shehe.
Tutaziona habari za Tanga kwa Betha hapo.
Basi sawa sawa. Na mimi katika magazeti ambayo nilikuwa nayo leo hii na gazeti la Mwananchi, kuna gazeti la Habari Leo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika michezo Betha.
Kwenye michezo kama kawaida yetu tuna gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti la Sport Extra.
Basi asante sana, tutakuja kuchagiza kwa undani huko tujue kwamba yale anayosema Mkunga, je, yapo huko?
Yapo.
Na moja kwa moja tuelekee katika gazeti la Mwananchi. Kuna habari picha hapa, namuona Dr. Slaa, ni habari ambayo bado inaendelea tokea jana kuendelea kwa ile habari ya kina Slaa kuweza kukamatwa. Hapa habari inasema kwamba Slaa Mwabukusi bado giza totoro.
Ndio.
Giza totoro.
Totoro.
Umeelewa nani Leila anasema kwamba yupo pia Mdude Nyagali.
Nakuelewa.
Jeshi la polisi laendeleza kuwashikilia Dar es Salaam. Mbeya mchakato kuwafikisha mahakamani ukiendelea. Mawakili wao wadai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini. Wadau waeleza. Leila, uhaini ni nini?
Uhaini ni ile hali ya mtu kuwa kinyume na serikali yake, aidha kutoa labda taarifa za ndani ama yani kupingana na serikali.
Okay.
Wewe ni Mtanzania na serikali yako unaongoza Tanzania alafu unapingana nayo. Hiyo ndio uhaini. Sasa tukirudi nyuma kidogo, Chadema walikuwa wanatengeneza majukwaa mbalimbali, wanasiasa yani kwa ujumla mbalimbali walikuwa wanatengeneza majukwaa mbalimbali kuwaelewesha watu kuhusiana na swala zima la bandari. Sasa unajua katika ule kuelewesha, unajua kuna namna ya kuelewesha ambayo iliyumba kidogo. Na ukiangalia hata huyu Mwabukusi kuna video nadhani iko YouTube.
Ile.
Anazungumza zungumza, kwa hiyo yani
Vitu ambavyo viko tofauti. Sasa hapa
unajua
Lakini mbona kama tunarudi tulikotoka?
wanasema mawakili wao kivipi?
kwa sababu gani?
Yaani kwamba kuna kipindi kuna hali fulani ilikuwa haiko.
Kuna nyakati zilikuwepo hizi mambo, imeenda imerudi, wapinzani hao wanaongea jambo hili, wanajibu vile, lakini ikaja hapa kati ya mambo yakaisha, na tukaona baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa katika picha tofauti tofauti, labda akiwa na mama, unajua amepiga picha na nini, sijui tena imeibukia kutokea wapi.
Yakaisha.
Yaani siku zote unajua mnapopewa uhuru, uhuru unakuwa una mipaka. Lazima uwe na mipaka.
Okay.
Huwezi kuwa uhuru yani, lazima uwe na mipaka.
Usijiachie sana.
Hata wakati unataka labda kukosoa serikali, kuna namna na lugha sahihi za kukosoa. Kwa hiyo watu ambao wanafuatilia, yani serikali wanafuatilia yani neno moja moja unavyoelewesha watu, kwa sababu kuna namna utawaambia wananchi.
Sawa sawa.
Unaweza kuwa una nia nzuri, na mimi nawaza siku zote wanasiasa ni watu ambao wana nia nzuri, kwa sababu ni watu ambao wanapenda nchi yao.
Wazalendo.
Lakini ni wazalendo. Na ndio maana wanatumia hiyo jukwaa la siasa kuendesha kusaidia yani serikali.
Sawa sawa. Na hapa
Kwa hiyo na hapo walipo wameshafunguliwa mashtaka na hivi wataenda mahakamani kesho, kesho kutwa kwa taarifa zilizoko kwa sasa.
Sasa katika huku kupelekwa mahakamani, unajua mawakili yao wamekuja wamesema wakidai wamehojiwa kwa tuhuma za uhaini, yani maana yake usnitch. Umeelewa? Sawa sawa.
Lakini mwisho wa siku hizo ni tuhuma. Kwa hiyo tutakuja kujua kama
Ni tuhuma. Sawa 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 sawa. Basi habari nyingine hapa inasema uchaguzi mdogo Mbeya, Chadema wataka kujipima Mbarali. Umenielewa? Kuna habari nyingine hapa inasema hivi, unamkumbuka kuna kijana kipindi kile miaka yetu ile ya 2000 na hisi. Kuna kijana alikuwa anaitwaga Kayumba.
Kayumba.
Kayumba au wewe kipindi kile ulikuwa upo Bongo? Mkunga. Kayumba wewe nanili?
Kayumba.
Na kuna msanii amewahi kutokea Petro Kayumba.
Nishamkumbuka.
Achana na huyu msanii wa sasa hivi. Jina kabisa lile la Kayumba. Bwana, Mkunga wewe unasoma Kayumba wewe. Santi Kayumba.
Kayumba
Mwamba huyu hapa. Umeelewa? Kayumba. Amekuwa mkubwa bwana. Mwamba huyu hapa. Amekuwa mkubwa. Kipindi kile Mwamba unaambiwa alikuwa yeye maisha yake alikuwa yako duni. Alafu kulikuwa kuna kibinti kidogo kinaitwa Emi. Yeye maisha yake yalikuwa mambo safi. Sasa Kayumba huyu jina lake limekuja umaarufu kwa sababu yeye maisha yake yalikuwa dhaifu la hali.
Papazito yani.
Abaha manthura, vumbi tupu.
Au Waarabu waita bukmun wa muhyuni.
Kabisa. Umeelewa? Sasa huyu Kayumba yeye alikuwa yuko na mama yake.
Bukmun wa
Bukmun wa muhyuni.
Bukmun wa muhyuni. Yaani maana yake hiyo hata hiyo pazito ina nafuu.
Yaani pazito yenyewe?
Yaani pazito yenyewe ina nafuu.
Ina nafuu.
Kama pazito leo lakini kesho itaenda mpaka pepesi. Bukmun wa muhyuni.
Bwana hii hatari.
Sijui wewe ni wewe sijui wa wapi.
Sasa huyu Kayumba kipindi kile unajua katika unajua kipindi kile tulikuwa kuna lile tangazo katika namna moja walikuwa na kuelimisha jamii. Ulikuwa sikia haki ya elimu
Haki ya elimu.
Umeelewa kipindi kile? Mpaka sasa hivi naona bado lipo lakini halina nguvu kama kipindi kile. Kayumba yeye alipata umaarufu kutokana na hizi shule zetu kiita huyu anasema Santi Kayumba. Kwa sababu maana yake maisha yake yalikuwa ya kuduni. Alifaulu darasa la 7, alishindwa kwenda shule, akawa anauza mayai. Wenzie kwa sababu maisha yao mazuri, alifaulu akaendelea. Kwa sasa hivi Mwamba amekuwa mkubwa na anaelezea historia yake, changamoto zake, na kuna baadhi ya watu nasema sasa hivi kukutana nao hawamfahamu. Lakini vile vile ukitaka kuweza kujua historia ya Kayumba, pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi, utakuja utalijua. Lakini kuna habari hapa katika gazeti la Mwananchi, habari ya mwisho inasema kwamba mgomo wa daladala bado moto Arusha hii. Wakazi wa jiji la Arusha wakiwamo wanafunzi jana walipata wakati mgumu katika safari zao za ndani na nje ya jiji hilo baada ya madereva wa daladala kugoma mara nyingine tena, wakipinga uwepo wa pikipiki na bajaji kuwa zinaingilia njia walizopangiwa, mwendelewe kuchukua abiria wao. Jana nusu wauane, mapanga nje nje Arusha hiyo.
Kule kaskazini bwana, da
Watu hawaelewi, yani ni ile roho bwana mimi wewe panga mtu kabisa hivi. Na serikali imeweza kuingilia kati. Na unaambiwa kabisa huu toka mwaka huu uanze. Hii ni mara tatu inajitokeza. Hii ni mara ya tatu inajitokeza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba serikali inabidi iweze kuliangalia hili, iweze kuingilia kati. Kuna watu ambao wanahitaji daladala. Kwa sababu mwisho wa siku unajua wadaladala wakiweka mgomo, usafiri unakuwa shida, watu makazini hawachelewi. Optega atakuja hapa atafika saa 4 atakwambia oh daladala leo kwa hamna. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba serikali labda wewe kulizingatia hili. Pata nakala yako gazeti la Mwananchi, na mimi naweza kuweka kando kwa habari zote utazipata humu. Tuje katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kasi kuwekeza wananchi yaongezeka. Umeelewa, wajasiriamali milioni 8.6 wakopeshwa trilioni 6. Kampuni 2010 za wazawa miradi ya kimkakati za ajiri watu 145,245. Nape atangaza mikakati kusimamia ubunifu. Kuna habari picha hapa ya Rais Samia Suluhu Hassan akimkabidhi rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLC Harodi Sungusia hati ya kiwanja kilichopo Arusha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi zao. Alipokutana na viongozi wa chama hicho Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana.
Hivi kati ya Chamwino na hii Magogoni, hivi ipi ikulu kubwa?
Tueleze. Ya Chamwino,
Chamwino.
Chamwino eh?
si ndo makao makuu
Ah, ndo makao makuu kule. Ah, okay, sawa sawa.
ya serikali.
Sawa sawa. Posta yavuna bilioni 34 mwaka mmoja.
Hivi Mkuju, unafahamu kwamba kila mkoa
Kuna ikulu.
kuna ikulu. Morogoro ukienda kuna ikulu.
Ah.
Wapi ukienda kuna ikulu. Na most of the time inakuwa ni kwa mkuu wa mkoa mara nyingi, kwa sababu mkuu wa mkoa anapokaa pale anakuwa
Lakini ikulu zinatofautiana ukubwa. Kwa mkuu wa mkoa.
Ndo Ikulu
anamrepresent rais.
Ah, rais. Ah, okay.
Yaani rais akiwa hayupo hapa, Chalamila ndio yupo nafasi ya
kwa mkuu wa mkoa.
Ah, okay.
kwa niaba ya rais.
Ah, okay. Kwa maana yake ile inajulikana kama ndo ofisi ya rais.
Eh.
Yaani anapoenda mkoani kule ndo ikulu sasa.
Si ndio? Eh, ndo ikulu yake. Ah, okay. Basi mimi nikajua hata huko kunakuwa kuna makasuku ama nini.
Ah ah.
Ah, okay. Majaliwa, serikali haitaki mzaha. Unaelewa eh? Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo kwa habari zote humu unaweza ukazipata ambazo za leo. Tuache kando gazeti la Habari Leo, nije katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maji Kilimanjaro yashinda cheti cha ubora Super Brand. Maji ya Kilimanjaro haya.
Bonite, kampuni ya Bonite jana ilikuwa ina hafla yao ambayo kuchukua tuzo pale, wamepokea tuzo mbalimbali ikiwemo hilo ya maji ya Kilimanjaro ilipokea tuzo yani vinywaji ambavyo havitumii vilevi ambavyo vimekuwa vimefanya vizuri kwa muda mrefu, vinahudumia wananchi.
Okay. Vile vile. Ah, okay. Kwa muda mrefu. Ah, okay.
Yeah.
Na ni maji makongwe hayo.
Kabisa kabisa, katika maji makongwe yapo mpaka leo, miaka na miaka.
Miaka mingi.
Wakili Dr. Slaa yuko polisi tuhuma uhaini. Atuhumiwa kule kule tunarudi.
Kule kule kwenye uhaini.
Kina Mwabukusi watinga mahakama ya rufani kesi ya bandari. Mambo mazito haya. Usafirishaji sampuli za kibiolojia waipa TPC bilioni 2 mwaka mmoja. Umeelewa eh? Shule za sekondari Dar es Salaam kuwa za bweni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema wana mpango huo.
Ndio.
Ikoje Lela?
Hiyo iko kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne. Kumeonekana kwamba matokeo yao sio mazuri sana kama kidato cha tano na sita ambao shule nyingi ni za bweni.
Wanakuwa bweni za bweni, okay.
Sasa ukiangalia hata wewe mwenyewe ukiangalia watoto wanapopata tabu, wanafunzi yani wanapopata tabu wakati wa madaladala, si utakuta wamekusanyana wengi, wale watu wanawazuia makondakta kupanda madaladala na vitu kama hivyo.
Sasa pasa wamechujwa sana.
Kwa hiyo nadhani wakiwaweka kwenye bweni wanatarajia kwamba watapata matokeo mazuri zaidi kama wanavyopata kwenye kidato cha tano na cha sita.
Du.
Lakini kingine mimi siamini kwenye issue ya
Bweni.
bweni ama dei.
Wewe unaamini vipi?
Unajua? Mimi naamini labda kwenye kuboresha mitaala yetu, kwa sababu Kuju wote sisi tumesoma la kwanza mpaka la saba ni kama tunaenda kucheza. Unajua? Mwanafunzi wa Kitanzania anaamini kabisa yeye anaanza shule.
Form 1.
So form 1 kuanzia form 4 kwenda juu. Yaani unajua?
Pale ndo shule.
Yaani naamini hii shule. Kwa hiyo ndio maana ni rahisi kuanzia form 5 na form 6 mtu kufanya vizuri. Huku chini akafanya vibaya kwa sababu gani? Kuanzia kindergarten, primary, secondary ni katika mchujo. Ukiona mtu amefika mpaka 5 na 6, yani huyo amezamilia kweli kweli. Na ndio maana unakuta huko ni ngumu kukuta hizo ambazo anasema Leila. Lakini form 3 yupo tu, yani yupo kwenye kujitafuta, kia anafanya vitu vyake vingine pia anasoma. Lakini ngoma ikishafika sasa pale kwenye 5 na 6, sasa hii shule kweli.
Lakini nia na madhumuni ni kwamba wanafunzi alafu iwe kubwa.
Kuwaweka watoto karibu waweze kusoma, concentration iweze kuwa kubwa.
Unakuta watoto wengine wanakutana mpaka na mambo ya ukatili wa kijinsia, wengine wanafanyiwa vitu vibaya,
Yeah, sure.
Zamani mbona hivi vitu havikuwepo?
wengine wanakutana na matamthilia nyumbani. Si yani kuna mambo mengi sana nyumbani.
Lakini katika
Kwa sababu Ukuju ukiachana tamthilia, inawezekana mimi nikalaba TV kuangalia nyumbani siwezi.
Na ukiangalia sasa hivi
Lakini mimi nina smartphone. Sio maana
Unapokwenda bwenini hawapewi smartphone.
ndio nasemaje?
Lakini
Yaani kule inakuwa typical kusoma.
Kwa sababu
unajua umesikia mkunga? Yaani katika vitu ambavyo aliweza kuviona mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila ni kwamba unajua katika mkoa ambao kitovu mama cha nchi ni Dar es Salaam. Chamamu eh? Sawa, kuna Dodoma ambao ni nanili makao makuu ya nchi, lakini tunazungumzia Dar es Salaam ni kitovu cha Tanzania.
Makao makuu.
Kwa hiyo mwisho wa siku kuna namna moja au nyingine unaona maisha ya watoto jinsi sasa hivi wanavyoishi. Mtoto anatoka nyumbani anaenda shule. Kwanza watoto siku hizi unakuta ana simu, hata mzazi mwenyewe hajui.
Alfajiri anarudi usiku.
Sio, umeelewa? Alafu kuna wengine wazazi sasa hivi wamewaachia kabisa, lakini mtoto anapeleka bweni. Mwalimu anaambia kabisa bwana yule simu hataki kuwa nayo, asome. Kule concentration yake inakuwa iko shuleni. Kwa sababu hata mimi mwenyewe niliposomaga bweni na day nilikuwa naona utofauti. Bweni akili iko shule. Day hii mama penda daladala kama hivi mgomo, watu wa Arusha, concentration inapotea katika kusoma. Kwa mimi nafikiri kwamba pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii utaweza kuisoma habari hiyo kwa undani kabisa. Anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018 aibuka afunguka alikokuwa.
So walizika nini?
Nakwambiaje? Anayedaiwa kuzikwa mwaka 2018, miaka mingapi? Sita?
Mitano.
Mitano 2018 aibuka afunguka alikokuwa. Yaani mwamba anaonekana alikuwa na malaika kule.
Katavi hiyo.
Katavi mkunga ikoje?
Inasisimua, lakini pia inaogopesha.
Ndio.
Mtu amezikwa,
Ndio watu wamezika kabisa yani chini.
tumefanya taratibu zote za kama maiti inakuja inaoshwa,
Imeagwa.
imeagwa, tunamtia katika jeneza, tunaenda makaburini. Yaani hata yule ndugu zake walipopewa taarifa wengi walikataa. Lakini baadhi wakasema ngoja twende tukajionee. Basi wameenda hapo wanakutana yeye ni kweli yeye. Sasa naulizwa alikuwa wapi? Anasema ni kama alikuwa amefichwa hivi. Anasema alikuwa analishwa vya mchanga na pia akawa na mbaka.
Yaani ni msukule ni nini yani sasa?
Yaani hata hajulikani ni kitu gani. Yaani mpaka unaisoma story unasema ni kitu gani?
Ni jinsia gani? Ni jinsia gani?
Wa kike,
Ni mwanamke huyo, ni mwanamke.
Wa kike.
mwanamke.
Tena alikuwa ameolewa mwenye miaka 33.
Anaitwa Mwashi Lutema. Na miaka 33.
Yaani inakanganya. Sema ujue bwana, mimi nasema vitu vingine ukiachana vitu vyote ni kama issue ya imani za kishirikina.
Imani za kishirikina.
Sababu kikawaida
Yaani watu waliosha kabisa yani.
nakwambiaje msiba umefanyika kwa sababu hata mwenyekiti wa kijiji chao anasema jamani, mbona hichi kitu hakipo? Lakini kama wewe usibishe huko, wewe njoo huku. Mwamba kafunga safari kaenda, sasa bwana kweli mkenge huyu.
Du. Bwana. Basi hebu upata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utakuja kujua huyu bibi Mwasi alienda wapi. Alikufa, alichukuliwa, lakini wamba waliosha kabisa yani. Watu wameosha maiti, watu wamekula ubweche, lakini mwisho wa siku bibie karudi. Haijulikaniki wapi alipokuwa, lakini amesimulia yote alipokuwa. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, utapata yote kuyasikia katika habari hizo. Mimi naweka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, tuje kwa Betha Mswaga katika habari za kimichezo. Una dakika moja tuweze kumaliza meza ya magazeti.
Asante Ali Upuju, lakini mimi nitakukumbusha nakaa Sinza sio Mburahati.
Ndiyo. Sawa, twende mama.
Nina magazeti mawili hapa, gazeti
Tutaanza kufanya vipindi kila katika nyumba ya mtu nyumbani kwake.
inshallah tuanze kwangu.
Sawa, twende sawa.
Gazeti la Mwanaspoti hapa linasema utata kwisha, bosi wa maamuzi avunja ukimya. Azichambua kiufundi penalti walizokosa Yanga. Ndiyo.
Nani huyo? Bosi gani huyo?
Bosi wa maamuzi aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Salim Umande Chama.
Ah, okay. Amezichambua zile penati zile.
Amezichambua zile penalti ambazo watu walikuwa wanasema ni kama vile hazikutendewa haki.
Zina utata. Ah, okay.
Na yeye mazungumzo yake anasema kwamba watu zile penalti wote tulikuwa uwanjani. Sasa huo muda nyinyi wa kuchambua penalti mlipata wapi?
Ilikuwa hamna.
Lakini yeye baadaye alirudi akasema kwamba kwa namna ambavyo ameiangalia mechi kwa mara ya pili, ni mechi ambayo ilikuwa sahihi kabisa. Hakuna penalti ambayo imekosewa wala hakuna offside ambayo ilikuwa haiko sawa.
Kwa hiyo huyo bwana nani umesema aliyekuwa?
Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati Salim Umande Chama.
Salom Umande Chama.
Sema Chama. Ni kwamba hata zile penati ambazo zilikuwa zinapigwa Ali Salim alikuwa akianza kutokea kabla mpira kupigwa, veve iko sahihi yani.
Iko sahihi.
Iko sahihi yani.
Iko au unaona kuna tofauti?
Au ndo subiri kwanza, subiri basi kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Ninavyofahamu mimi yule assistant referee katika mimi aliupuju mimi katika zile penati, yule assistant referee ambaye anakuwa anasimama pale katikati katika mlingoti, yule yuko pale kwa ajili ya golikipa asiweze kuotea.
Unavyofahamu wewe aliupuju.
Magolikipa unajua nao wanaotea, Asiweze kuotea
Potea.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Salim alikuwa anaotea?
pale penati pindi inapopigwa. Na ndio maana ulikuwa unaona kuna baadhi ya picha zilikuwa zina trend sana jana kwamba Ali Salim alikuwa anaanza kutoka kabla hata mpira haujatoka mguuni kwa nani? Kwa mpigaji.
Na ile unaambiwa ni makosa. Sisi umeelewa?
Kwa
Ni makosa kwa mujibu wangu mimi na ninavyojua ndio sheria jinsi inavyokuwa. Na ndio maana kwa sheria, na ndio maana unaambiwa ukishaona tukio kama hilo, penalti inaamuliwa ifanyaje?
mujibu wa sheria.
Ipigwe tena, kwa sababu kipa anakuwa ameotea, na akiotea maana yake anakuwa amelipunguza goli kwa mahesabu. Unajua mpira nao unahesabu
Sasa kwa nukuu ya Bwana Salumu Mande Chama, yeye anasema kwa ujumla dosari zote ni ndogo ambazo hazikuleta athari yoyote kwa madai ambayo yuko nayo na Ali Salim. Kwa hivyo ni mchezo tu na mchezo ulikuwa fair.
No, hii ni katika kufunika kombe mwanaharamu apite ili at least jambo lipite tu, lipite tu. Sawa. Tuendelee.
Ndio, sawa. Basi anasema vigogo Simba waanika mikakati mizito, wataka kuikomoa Yanga kabisa.
Vigogo
Simba waanika mikakati mizito, wataka kuikomoa Yanga kabisa.
Inaonekana Simba sasa hivi wameamua. Unajua ukipata hii ngao ya jamii inakuwa ni sawa sawa kama ile mtu anasema kwamba asubuhi ya mapema nimeweza kuamka vizuri. Yaani wanasema ndoto njema inaonekana
Asubuhi.
Asubuhi.
asubuhi. Kwa hiyo Simba wameamka asubuhi na ile ndoto njema ya kuweza kuchukua ngao ya jamii.
Ndoto njema.
Kwa hiyo wana malengo makubwa
Na huyu aliyozungumza hivi ni mtendaji mkuu Imani
wa klabu ya Simba.
Imani Kajula.
Kajula.
Imani Kajula.
Anasema kwamba wao wamekuja ni mipango yao mikakati, na huu ni mwanzo tu na utakuwa ni mwendelezo wa kuchukua makombe mengine yote yaliyobaki.
Sawa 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 sawa.
Wanataka kurudisha ile heshima ya Simba ya msimu uliopita ule.
Ya Simba. Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Anasema Konkon amnogea Gamondi Yanga. Mziki wa Simba Afizi Konkoni bwana.
Hafidhi huyo.
Hafiz Konkoni.
Nafikiri ni baada ya ile mechi ile kucheza, basi kocha ni kama amemuelewa.
Kocha amemwelewa nani?
Amemuelewa Konkon.
Konkon. Kocha Gamondi. Okay, sawa. Kocha amemwelewa.
Nafikiri ile ilikuwa ni mechi yake ya kwanza Mkenge. Basi kocha ameelewa kile kiwango na
Soka la mabao lile.
Sawa, twende.
Tuliona.
Twende Konkon, sawa.
Sawa. Ligi kuu bara kazi inaanza leo. Ni Ihefu na Geita saa 10 jioni. Basi hilo ni gazeti la Sport Extra. Tukamate gazeti la Mwana Sport.
Ndio.
Anasema Robertinho amtisha Gamondi ndoo zote zetu.
Sawa sawa.
Muhispaniola aficha faili la Ali Salim.
Okay. Okay. Ali Salim,
Kadena.
Kadena?
Ni Kadena kocha magolikipa huyo.
yeah. Ni magolikipa ambaye alitoka Azam yule.
Azam.
Sawa sawa.
Ameficha faili la Ali Salim.
Sawa sawa, tuendelee.
Sasa Robertinho anakuambia ingawa haikuwa rahisi kuchukua ushindi wa ngao ya jamii, lakini hitaji hilo ni mikakati ambayo inawekwa, ni yale yale mwendelezo wa kuchukua mataji mengine.
Ngao jamii. Sawa sawa.
Soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, mmoja aeleza hofu ya Simba jukwaani.
Sawa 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 sawa. Ni matukio
Mabosi hao wameelewa kiwango cha wachezaji, wamemuelewa kocha mapema.
ya, ni matukio ambayo yameweza kujitokeza katika ile siku ya finali. Kwa hiyo nafikiri kwamba mpira uliweza kuchezwa.
Sema soka la Gamondi la wanini?
La wakuna mabosi Yanga.
Soka ambalo halina matokeo.
Kwani mpira ni matokeo tu Mkenge?
Anaongee tu.
Unajua no, Mkunga nikwambie kitu kimoja.
Nisikilize. Upuju.
Kwani mpira ni matokeo tu Mkenge?
Mkunga nisikize nikwambie kitu kimoja. Mkunga nisikize nikwambie kitu kimoja.
Upuju.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Mkunga nisikize nikwambie kitu kimoja.
Ongea.
Unajua tofauti na siku ile ingekuwa ile mechi labda inaamuliwa kwa kwamba kuna mshindi. Tuassume ya point, si ndivyo? Ya katika ligi. Nani siku ile pale angeondoka uwanjani at least nasema mimi leo nina furaha afu leo mimi sina furaha. Japo wamegawana pointi moja moja. Yaani tuassume kwamba leo piga uagaragaza anahitajika mshindi. Unajua katika mikwaju ya penalti, yani sawa sawa Gamondi angeonekana kwamba anachokizungumza hakina mantiki pale endapo mpira mwingi kafungwa. Yanga amepoteza, haikufungwa Mkunga.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Ndio.
Simba wameshinda mechi. Yanga amecheza mpira mzuri. Sio umeelewa? Upuju. Mashabiki wa mpira wa Tanzania wao hawaamini katika process. Yaani sijui tunamuingiza Konkoni tuone atakuwaje, hebu tumpe muda. Watu wanataka mnaposajili timu, timu iende kiwanjani, iende kadiliva. Tofauti na hapo watu wenyewe yani hakuna kinachoelewa. Hilo la kwanza. Lakini pili, mashabiki wa mpira Tanzania wao wanaamini timu nzuri ile inayoshinda.
Sawa.
Yaani tumefanya hiki na kile kile, okay.
Mwisho wa siku
Sio umeelewa?
Mimi Mkunga, mimi nakuelewa.
Kwa sababu mimi nakwambia ukuje, nakwambia nisikilize ukuje, ngoja niongee. Unaona ushindi ambao Simba amepata, hata kama ungepata Yanga, timu yote ingeshinda. Kwa namna moja ama nyingine inawaongezea hamasa kwenda kuianza ligi.
Sawa.
Yaani Titi lakini sisi tupata ushindi. Hamasa ni kubwa kuanzia kwa mashabiki, viongozi, wachezaji, makocha, wapenzi. Yaani hamasa ni kubwa. Unaenda kuambia sisi tumaliza vizuri, okay.
Sawa sawa sawa.
Alafu
Matokeo.
kwa sababu mpira mzuri bila matokeo anaweza hata kanyolewa.
Sawa sawa sawa.
Ndiyo bana Mkunga, asante sana. Lakini kwa kumalizia nasema Akaminko atoa vitisho ligi ikianza. Ni vitisho gani? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanasport uweze kujua ni vitisho gani hivyo. Kijiti na kukabidhi Ali Mkubi.
Basi sawa, mimi niweze kushukuru sana, nimekipokea, niweze kuwashukuru sana GSM pamoja na Clear Optics.
Umekipokea?
Hawa ni wadhamini wetu katika meza ya magazeti asubuhi ya mapema kabisa. Sisi hatuna la ziada, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Bye bye.